Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka kama ilivyo ada na kawaida, leo tutatazama maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema likulli da'in dawa. Anasema Bwana Mtume Muhammad, unao kila ugonjwa dawa yake. Sapo mnanielewa? Unao kila ugonjwa dawa yake. Weka mstari katika hiyo hadithi. Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School na tulipokuwa tukisoma darsa linaloitwa Ajisamuna, kwa maana miili yetu, tulikuwa sana na mashekh zetu tukisomewa hadithi hiyo ya Bwana Mtume Muhammadin, tukaambiwa tuweke mstari. Nini maana yake? Likulli da'in dawa, kwa maana unao kila ugonjwa dawa yake. Hapo kuna vitu takriban vitatu mpaka vinne kwa mujibu wa namna tulivyosoma kutoka kwa mashekh zetu. Ukisikia unao kila ugonjwa, maana yake jambo la kwanza uanze kuutafiti ugonjwa wenyewe. Huo ugonjwa unatokana na nini? Huo ugonjwa sababu yake nini? Huo ugonjwa umefikia hatua gani? Huo ugonjwa mpaka hapo ulipo una madhara gani, na hata umri wake una umri gani katika hali ya aina kadha. Alafu ndipo utakwenda dawaun, kwa maana sasa kwenye nini dawa yake, baada ya kuujua huo ugonjwa ni ugonjwa gani, huo ugonjwa umefikia hatua gani, na mfano wa hayo. Kumbe Mtume anatuhitaji tusome ilmu inaitwa alkimiaul hayawiya, maana yake biochemistry. Inatakiwa tuisome ili kuijua vizuri hadithi ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. Sheikh Rama anatoa macho sana, ndo anasikia leo, kwa maana Mtume aliposema unao kila ugonjwa dawa yake, kumbe kuna biochemistry ndani yake. Lakini sisi tukienda katika vyuo mbalimbali tunakwenda kufundishwa matango pori tu, pandikizwa matango pori, rawahu nani. Sio vibaya, ni ilmu nzuri, lakini ndo tuishie hapo kwa rawahu tu. Sanadi yake ipoje? Basi tuishie kwenye sanadi tu. Matango pori ya kiasi hicho lazima tuyafute katika vichwa vya watu, kwa sababu ya kibaki ni hatari. Mzee Lila, ni shida. Tusome tu sanadi.
Muhimili wa hadithi silsila yake imepita kwa nani? Peke yake basi. Tuna ilmu kubwa na wengine hawafai. Sio kweli. Hapa kuna ilmu alkimia alhayawiya, kwa maana kuna ilmu ya biochemistry. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tusome, Mtume anataka tusome hayo. Hapo ndio tutapata uhakika wa maneno ya Allah na uhakika wa maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. Ndio Sheikh Ahmad, ndo tunaanza hivyo. Sheikh wetu walitusomesha sisi haya, tulikuwa tunaposoma aya au hadithi tunaambiwa weka mstari, alafu tunaanza na aslul masala, asili ya jambo husika. Sasa mashekh zetu wakatuambia hiyo alilmu alkimiai alhayawiya, kwa maana ilmu ya biochemistry katika ilmu ya biolojia. Je, hii imegawanywa katika sehemu ngapi? Mashekh zetu walituambia imegawanywa katika sehemu 10. Hii alkimia alhayawiya biochemistry imegawanyika katika sehemu ngapi? 10. Na sisi tutatazama sehemu moja tu au kwa uchache sana katika hizo sehemu 10. Alafu katika masiku yajayo tutaanza kupopotoa moja baada ya nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lengo la msingi tuyajue haya, tuyafanyie kazi, maisha yatakuwa mepesi kwetu, lakini na tutatengeneza akhira, tutakwenda kula bata na Bwana Mtume Muhammad. Naam. Mashekhe zetu alipotuambia likulli dain dawaun, ya kwamba unao kila ugonjwa dawa yake, wakasema hapa kuna vitu vinavyoitwa ilmu lkimiai lhayawi, wakasema hiya ahadu furui lulumi tabiiya, wakasema hiyo ilmu lkimiai lhayawi biochemistry, wakasema ni moja katika matawi ya ilmu nyingi. Ndio maana ikaja alulum na makate, unanielewa? Alulum sawa, ni jamu taksiri bitaghayyuri sighati mufradihi, ni jamu taksiri kwa kubadilika jengeo la umoja wake. Watu wa nahau wanasema hivyo. Sasa kwa hiyo ni tawi tena, ahadu furui ni moja katika matawi mengi, furui ala wazni ulum, furuu sawa, ni moja katika matawi mengi ya ilmu nyingi atabiia zinazokwenda sambamba na maumbile ya viumbe hai. Kwa hiyo ukisoma biochemistry umesoma ilmu inayokwenda sambamba na viumbe hai. Uislamu so Uislamu, Alislamu dinul fitra, Uislamu ni dini ya kimaumbile, si ndivyo? Sasa leo tunamezeshwa matango pori tu. Hii ni hatari ndugu zangu. Sasa watakhtasu bidirasati tarkibi alkimyai, ilmu hii miongoni mwa mahsusi zake maalumu zake inahusika na kufundisha atarkibi alkimyai, yani vile vitu vimoja vimoja katika masala ya kemikali za aina mbalimbali. Tunakwenda sawa? Hii ni ilmu inafundisha kemikali kimoja kimoja katika zile kemikali, sawa? Tena liajzai lkhalia, tena kutoka katika sehemu za zile chembe chembe zinazoweza kupatikana kwa viumbe hai katika hali za namna hii. Tunakwenda vizuri? Bwana Mtume anasema likulli dain, kila ugonjwa una dawa. Hapa tunatakiwa tuanze kusoma biochemistry kwanza, alafu baada ya hapo tutakuja kufahamu mambo makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii inakuwa fi mukhtalifi lkainati lhaya, katika tofauti ya viumbe walio hai, yani chembe chembe zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu, matirio yake namna alivyoyaumba Allah yanatofautiana na chembe chembe zinazopatikana kwa mbuzi, lakini yanatofautiana na chembe chembe zinazopatikana kwa kuku na mfano wa hayo. Kwa hiyo lazima kwanza usome katika mazingira kama haya, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno mafupi lakini yenye maana ndefu. Watu wa balagha wakasema katika hali ifuatayo. Naam, una swali? Njoo uulize hapa. Watu wa balagha Wakasema jambo, wakasema katika sala zima la balagha kuna kanuni ambayo inaitwa majaz. Majaz ni nini? Ni kukusanya maneno marefu, ilmu nyingi chini ya maneno vifupi katika hali ya aina kadhaa. Haya, uliza swali hilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa shekhe, mimi swali langu ni moja. Katika kuna utofauti hapo wa kujua, kutokana hii ilmu itakupa utofauti wa kujua chembe chembe hai za mwanadamu na chembe chembe hai za wanyama. Kuna utofauti hapa. Mimi swali langu ni kwa narudi nyuma kidogo, kwa baadhi ya wanasayansi wa hawa wa kibiolojia, siwezi kusema wote, baadhi ambao walikuwa wanasema kwamba mwanadamu ametokana na sokwe, nyani. Sasa mimi naamini kwamba sokwe, nyani ni wanyama. Ina maana sasa wao ilipelekea nini kuwa chembe chembe za sokwe zikaja kwa mwanadamu? Ni hapo tu mwalimu inshallah. Naam.
Swali lako zuri sana al-akhi Sheikh Yusuf na Makate. Na hili swali mara kadhaa wamekuwa baadhi ya watu wanafanya ndio panda ngazi ya kukatalia ilmu ya science, kwamba kwa kuwa wale mabwana wanasema asili ya mwanadamu ilitokana na nani? Jamani, sisi tunasema mara nyingi sana haya maneno tunasema hivi, hizi ni jitihada za mwanzo. Jitihada za wapi? Mwanzoni wao, hata wao wenyewe leo ayo wanasema sijui katokana na nyani, wao wenyewe wanayakataa, wanasema a, hizi ilikuwa ni juhudi za mwanzo. Kwa kuwa ni juhudi za mwanzo, hata leo ndio iko hivyo shekhe, kwa maana siku jinsi zinavyozidi kwenda watu wanazidi kuvumbua zaidi katika mazingira kama haya, na Qur'an imeshatueleza jamani, mwanadamu hajatokana na nyani. Mwanadamu wa mwanzo kaumbwa kutokana na udongo, alafu baadaye zikaja prosesi za mke na mume ili kutengeneza sasa mwanadamu katika mazingira kama Qur'an imeeleza kwa ufasaha. Na hata sasa hivi wao wanaanza kuacha kusomesha upuuzi huo katika mavio yao. Kwa hiyo mambo yanakwenda katika hali iliyo bora biidhnillahi alkarim. Sawaan kanat kainatun basita, ni sawasawa hata kama vikiwa hivyo viumbe ni viumbe vidogo vidogo. Mfano albakteria, bakteria ni tofauti na namna zilivyo chembe chembe katika mwili wa mwanadamu. Wao wana yao na chembe chembe zina majambo yake. Lakini kadhalika walfitriyat, na vijidudu ambao haviwezi kuonekana isipokuwa kwa kutumia microscope ndio unaweza ukaona. Lakini kadhalika watahalib, na virus wa aina mbalimbali. Unajua kuna bakteria na virus ni tofauti, eh? Virus wanakuwa ni wadogo zaidi kuliko bakteria, alafu wagumu kidogo kufa. Sawa? Kwa hiyo tunakwenda katika hali za namna hiyo. Au muaqadatun. Sasa unaona hapa imetumika neno muaqadatun. Muaqada ni nini katika lugha ya kibiology? Ukisema muaqada, maanake unamzungumza mwanadamu, unamzungumza mnyama, unazungumza mimea. Tunakwenda vizuri? Sasa akija mtu hapa na matango pori aliyoshiba muaqadatun, atasema au kufungwa. Unaambia a, hii lugha ya watu wenye fani yao. We kama huna fani tulia tu shekhe, usitaki kurupuka hapa. Umeona mambo? Sasa hakal insan, kama mwanadamu, wal hayawan, na wanyama, wanabat, pamoja na mimea katika hali ya aina kadha. Kwa nini mwanadamu hawezi kuishi kama hakuna wanyama? Mwanadamu hawezi kuishi kama hakuna mimea. Ndio matirio yake Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu awe hivyo. Wanyama hawawezi kuishi kama hakuna mwanadamu, mimea haiwezi kuishi kama hakuna mwanadamu. Ndiyo matirio aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimea haiwezi kuwepo kama hakuna wanyama, wanyama hawezi kuwepo kama hakuna mimea. Yaani vyote maana yake ni vitu ambavyo vinategemeana. Ndiyo fitra, maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia nani? Mwanadamu. Mtume anasema likulli da'in dawaun, maradhi yote yanazo tiba zake. Maanake yachunguzwe mwanzo, yabainike vyanzo, yabainike maradhi yenyewe, alafu ije tiba yake. Ituje hapa sasa kwenye Mimea au hapa kwenye wanyama, ili tupate tiba ya maradhi ya wanadamu au wanyama au mfano wa hayo katika hali ya aina kadha. Sasa mashekhe zetu wakatuambia wayusafu ilmu lkimya, na imeelezewa kwa ufasaha ilmu ya kimia, kwa maana ilmu ya chemistry ahyanan, wakati wote imeelezwaje? Biannahu ilmun kimiai lhaya, ya kwamba ni ilmu ya biochemistry. Tunakwenda vizuri, sio uzungu, Uislamu. Ukiona jitu linasema ya masomo ya kidunia, lirehemu, lishajifia hilo, halijui kitu, hata kama litakuwa linajifanya linajua. Maana wanaojifanya wanajua wapo shekhe, wengi sana. Hilo lirehemuni tu, Allahumma ighfir lahu warhamhu waj'al maskanahu, lishajifia hilo. Sasa faqad rakaza alulamau fi hadha almajal, wamewekeza wanavyoni katika fani hii, akiwemo huyu bwana huyu anaitwa Ibnul Qayyim, kawekeza hiki kitabu, kawekeza huyu bwana katika nini? Fi hadha almajal, katika sekta hii kawekeza. Ala albuhthi, kawekeza katika masala mazima ya utafiti, kama tulivyowekeza sisi katika utafiti wa mimea 17 tukapata kinachoitwa pipi ya maajabu. Hatubahatishi shekhe, tunafanya vitu kwa maarifa, tunakwenda sawa. Tumewekeza miaka 9 ya utafiti ndani ya miti 17, tukaja tukabaini tukapata pipi ya maajabu. Unafikiri mchezo? Sasa wanavyoni, rakaza alulamau fi hadha almajal, wamewekeza wanavyoni katika sekta hii, ala albuhthi, katika masala mazima ya utafiti. Wametumia akili zao kubwa kabisa, wakatumia muda wao wa kutosha kabisa, wakatumia ilmu yao ya kutosha kabisa, wakatumia usiku na mchana hawalali, wanatafiti wakapata mambo makubwa makubwa, akiwemo Ibnul Qayyim, bwana mkubwa huyu, katika kitabu chake Alkimia. Sasa wewe kaa na matango pori, kazi yako kubisha tu, kutaka kuleta minakasha na mizozo ya kila namna, kaa hivyo hivyo, alafu unahisi ndo Uislamu. We Yahudi tu. Yaani huo ndo ukweli. Ukimwona mtu kazi yake ni mizozo, anabishana kuhusiana na ndevu, anabishana kuhusiana na khitma, anabishana kuhusiana na maulidi, basi ili mradi ndio mambo yake. Yahudi hilo lishapandikizwa na matango yashakaa vizuri katika kichwa cha Yahudi huyo. Kwa hiyo ni vigumu kumtoa katika mazingira. Sasa atahisi kwamba hiyo ndio ilmu yenyewe, kumbe maskini matango yamekaa mahala pake. Wallahi ni kuwahurumia sana hawa watu na kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awatoe katika kiza kinene hicho. Allahumma amin. Lakini hii wamewekeza katika sala zima la utafiti fi tafaulat alkimiaiya, katika utendaji wa kemikali za aina mbalimbali, tena dakhil alkainati alhaya, ndani ya miili ya viumbe waliye hai. Jamani, mnajua katika miili yetu kuna kemikali nyingi, eh? Zipo za kila namna. Kwa mfano ukisikia enzyme, enzyme ni kemikali, ni asidi. Ukisikia DNA, RNA ni asidi za nyuklia, zipo ndani ya miili yetu. Sasa hawa mabwana walichokifanya katika ilmu ya chemistry na hasa katika biochemistry, walichokifanya ni kuwekeza katika utafiti wa utendaji wa kemikali zinazopatikana ndani ya viumbe hai. Mathal, mfano alproteinat, protini za aina mbalimbali. Protini nazo ndani yake kuna kemikali, sawa. Lakini wa khususa tafaulat allati tahfizu ani tariqi linzimat, lakini kadhalika na umeng'enyaji wa chakula ambao pia unawezekana au kuozesha kile unachokula ndani ya mwili kutokana na njia ya enzyme. Enzymes tunazijua. Kwa mfano hata katika mkono wako hapo ulipo, ndio maana Mtume akasema kul biyaminika. Mtume anatengeneza afya. Kul biyaminika, kula kwa mkono wa. Ukiutazama mkono wako utaona kama una maji maji au mafuta mafuta kwa mbali hivi.
Na mkono wa kushoto utaona hivyo hivyo, lakini wa kushoto una hatari kwa sababu zile enzyme za mkono wa kushoto zina bakteria wanaweza kukuletea madhara. Ndio maana Mtume akasema kula kwa mkono wa kulia una enzyme salama kwa ajili ya afya yako. Mtume anafundisha biochemistry katika hali za namna hiyo, wewe hujui tu. Wallahi, maneno ya Imamu Ali anasema dawauka fika wama tubsiru wa dawauka minka walakin la tash'ur atahsabu annaka jarmun saghirun wa fika ntawa alalamu alakbar. Sikiza maneno haya, anasema dawa yako unayo we mwenyewe, lakini cha ajabu hujui. Dawa yako unayo we jamani, mikono yako, mkono wa kulia ni tiba kwako, enzymes zinazotoka ni dawa kwako, walakin haujui. Wadawauka minka walakin la tubsir, na dawa yako inatokana na we mwenyewe, lakini bahati mbaya huna macho ya kuona, upo gizani, kwisha habari yako. Si hatari hiyo? Atahsabu annaka jarmun saghirun, hivi wewe unadhani ya kwamba ni kidude kidogo tu? Wewe unadhani hivyo kwamba wewe ni kidude kidogo tu, ni kimtu mtu tu hivi? Wafika ntawa alalamu alakbar, lakini ndani yako kuna ulimwengu mzima unaishi. Kuna mabilioni kwa matilioni ya khalaya zipo hai ndani ya mwili. Haya maneno anasema Imamu Ali, hakuna microscope, hakuna chombo chochote cha kupima hayo mambo. Je, unataka kuniambia sahaba Mtume alikuwa mbugira mbugira? Sasa hivi kuna watu wanapandikizwa umbugira mbugira vichwani mwao, yani ni hatari sana. Wao waambie ubishani tu, wanabisha wasivyovijua. Basi ni mtihani mkubwa katika mazingira kama haya. Allah atunusuru na wanusuru nao pia. Kwa hiyo kutokana na enzyme, kwa hiyo mwanadamu ukichukua chakula ukaweka hapa, ukikiweka mdomoni kichakula kinakutana na vitu vinavyoitwa al-lu'ab. Lu'ab ni haya matemate yenye utelezi ambapo ndani yake kuna enzyme, na haya yanatoka hapa chini kidogo ya sikio hapa ndio kuna sehemu inazalisha enzyme hizo na nini na nini, alafu inakuja chini ya ulimi, kuna sehemu, kuna mito miwili kulia na kushoto, ndio inakuja natoka hapo ili kulainisha unachokula na kuanza kumeng'enya hapo. Enzyme inaanza kumeng'enya katika mazingira kama haya. Sasa ilmu hii inachunguza masala haya ya kemikali katika umeng'enyaji wa hali ya aina kadhaa, ikiwemo enzyme na mfano wa hayo. Mtume anasema maradhi yote yana dawa. Lakini wa hunaka majalatun ukhra lilkimyai alhayawiya, lakini kadhalika kuna sekta nyingine katika ilmu hizi, ilmu ya chemistry, biochemistry, kuna sekta nyingine mbalimbali tashmulu almaddatu alwarathia, hizo zinahusika na masala ya nyukilia, kwa maana DNA na RNA. Haya anafundisha Mtume Muhammad, haya anafundisha nani? Sallallahu wabarik wasallam. Lakini anahitaji watu wenye akili kubwa. Kama mtu una akili ndogo, bakia gizani tu, endelea kubisha, maana ni vigumu sana kumfanya mbwa akawa simba. Atabaki kuwa mbwa tu, tena akifanya mchezo anakuwa koko. Yeye anakuwa mbwa alafu koko. Maana mbwa, ukisikia mbwa koko maana kapanda daraja. Ni hatari kidogo sheikh. Hii ni hatari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo hii sasa biochemistry utakuta inakwenda katika ilmu ya masala alwarathia, mambo ya kurithi, kwa maana vinasaba. Tunaenda sawa mzee Sazo? Ndio masala ya vinasaba sasa hapo. RNA na DNA. Alhamdu nawawi ni aina ya asidi yenye asili ya nyuklia ndani ya mwili wa mwanadamu. Wapo watu wanachukua miaka mingi sana kusomea nyuklia hii katika mwili wa mwanadamu, alafu unataka kuja unasema tu ni wapuzi wapuzi, wajinga wajinga. Mjinga wewe ambaye hujui kitu shekhe, kabisa nakwambia, mjinga wewe ambaye hujui. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka tuyasome haya. Lakini kadhalika wa naqli al-isharat, hizi kemikali ni mara kadhaa zinatumika kwa ajili ya kuchukua taarifa. Tuliwahi kusoma hapo zile zinaitwa al-usbunat, neurons. Kuna sehemu inawasha, labda kuna kipere. Sasa ikakwambia kuna mbu tayari kaisha ng'ata pale katika sehemu ya ngozi. Ngozi inachukua kama taarifa, Ikishachukua tu ile taarifa, zile neurons zinachofanya yani hizi chembe chembe zinatema kemikali. Ile kemikali inakuwa kama waya wa umeme unavyouona, yani inachukua na kupeleka haraka sana katika ubongo wa huyu mwanadamu. Ubongo wa huyu mwanadamu nayo neurons zake zinatoa pia kemikali ile, inarudishwa haraka kwamba huo ni mwasho, peleka mkono, anza kukuna. Ndio unafanya matokeo kama haya. Haya yote anafundisha kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin. Lakini panahitaji akili kubwa. Kama we una akili ndogo, kaa kwenye mizozo na mabishano tu. Hii ni hadithi sahihi au hii ni dhaifu? Sio vibaya, ni ilmu katika ulum, lakini tusiishie hapo. Sisi tunakwenda vizuri eh? Inshallah. Kwa hiyo hizi sasa miongoni mwa kazi za msingi ni nakli lisharat, lakini ilmu hii inasomesha pia ni namna gani taarifa zinaweza zikasambazwa au zikapelekwa panapohitajika. Yatimu biistikhdami nataiji alkimiai alhayawiya, na hii inatokana na matumizi ya kemikali, na hii ni ilmu ambayo inabainika kupitia katika biochemistry katika hali za aina kadha. Mtume anasema likulli daie dawa, maradhi yote yanazo tiba jamani. Sawa. Sasa fil maqami alawwal, sehemu ya mwanzo kabisa miongoni mwa sehemu za msingi kabisa fi tib, katika masala ya tiba, biochemistry inafanya vizuri sana katika masala ya nini? Ya tib, wa taghdhiya, na masala ya lishe, kwa maana chakula, wa zaraa, na masala ya mimea. Biochemistry inafanya kazi bora katika masala ya tiba. Biochemistry inafanya kazi bora katika masala ya nini? Ya lishe. Biochemistry inafanya vizuri katika masala ya kilimo. Tukiyasoma haya hatupati muda wa kubishana ndevu wala kanzu fupi na kanzu ndefu, hatupati muda huo kabisa. Tutafanya kazi katika Uislamu wetu na tutavuna matunda kupitia dini yetu tukufu ya Kiislamu. Yaani mtu yote shekhe, ukimwona sasa hivi yeye kabezi katika mijadala anajadiliana kunusuru pale alipo yeye, Yahudi hilo shekhe. Mimi nakwambie ni matango ya Kiyahudi yamepandikizwa vema na yamekaa vizuri vichwani mwao. Sasa hii ni hatari. Turudini katika Uislamu wa kweli. Huu ndio Uislamu wa kweli katika hali za aina kadha. Lakini wa fi tib, na katika ilmu ya tiba, katika masala ya kimia alhayawia, mambo ya biochemistry, katika ilmu ya tiba kunasomeshwa nini? Ndio tunakwambieni njooni hapa Foma tuweze kuwasomesheni haya masomo. Kunasomeshwa nini? Yadrusul kimiaiyun alhayawiyun, wanasoma wataalamu wa chemistry, biochemistry, wanasoma nini? Asbaba, wanasoma sababu za maradhi. Ibnul Qayyim ana maneno anasema, fatabibu, daktari aliokuwa bora, man ya'rif ma yadhurru bil insani naqsuhu wa man ya'rif ma yadhurru bil insani ziyadatuhu wa man ya'rif ma yadhurru bil insani jam'uhu wa ya'rif ma yadhurru bil insani tafarruquhu. Hapa inapatikana tiba ya kubalance, balance ya mwili. Ibnul Qayyim akasema tabibu bora ni yule ambaye anajua pakipungua nini panaleta madhara, pakizidi nini pataleta madhara, vikikusanyika vitu gani vitaleta madhara, vikiachana nini vitaleta madhara. Huyu ni nani? Ibnul Qayyim. Sasa wekana matango pori yako alafu uone atakufikisha wapi. Zaidi ya kuonekana we ndio mbishani mahiri, mbishani maarufu. Sasa inakusaidia nini kuwa mbishani maarufu? Wallahi ile hatari sana. Yaani kuna watu matango yamekaa vizuri. Sasa hii inafundisha masala ya asbab, sababu za maradhi yenyewe, lakini wa ilaja al-amrad, na matibabu yake. Biochemistry inafundisha sababu za maradhi na matibabu yake. Kwa mfano, nitoa mfano ili nimalize somo langu. Mtu anaweza kupata maradhi yanaitwa an-naqras, goita lile linatokaga hapa. Kule Kigoma tunaita kimilomilo. Unakijua wewe? Kimilomilo kinatokaga hapa, kinavimba hivi katika shingo, eh?
Au rovu eh? Au rovu eh. Mzee Hussein ananikumbusha hapa, anasema rovu. Sisi tunaita kimilomilo. Wengine wanaita tezi. Haya, kwa namna yote kutokana na maeneo kila watu wana lugha zao, lakini ndo kitu hicho hicho kimoja. Sasa hilo tezi au kimilomilo kinachotoka hapa kina sababu nyingi sana za kuwa hivyo, lakini miongoni mwa sababu zake, hapa katika shingo yako kuna vitu vinavyoitwa alghuddatu durqiya, yani kuna tezi nne, ukubwa wake ni sawa na punje ya mtama kila tezi moja. Hizi tezi huwa zinatoa aina ya homoni inaitwa albaratharmon. Homoni hii inatolewa kwa sababu gani katika tezi hii? Inatolewa kwa sababu katika mwili wa mwanadamu kuna vitu vinavyoitwa kalsiamu dami almutaayin wa kalsiamu dami ghairi almutaayin. Maana kuna kalsiamu ya damu iliyoyayuka inatembea na damu, lakini kuna calcium ambayo imewekwa hazina katika mifupa ya huyu mwanadamu ambayo yenyewe haijayayuka, ipo ndani ya mifupa ya mwanadamu. Na ndio maana ukipasua mfupa wa mwanadamu au wa mnyama utakuta kuna damu nzito alafu nyeusi, ndio imehifadhiwa pale. Mwenyezi Mungu anatisha Sheikh. Sasa ikiwa kama calcium ya damu imepungua, maana yake huyu mwanadamu damu yake inaelekea kuganda sasa, na inawezekana akafililia mbali. Kinachofanyika pale ni hizi tezi alghuddatu durqi zinatoa homoni inaitwa albaratharmon. Homoni hii sasa ikikutana na aina ya madini anaitwa phosphorus, yanainyonya ile calcium iliyohifadhiwa katika mifupa, inabadilishwa kuwa kutoka kuwa calcium dami ghairi almutaayin inakuwa calcium dami almutaayin. Umeona? Inatoka kuwa calcium ya damu ambayo haijayayuka inayayushwa kuwa ni calcium ambayo inahitajika itumike katika damu, ndio mwili wako unapata joto, inatengeneza umeme. Sio tunakwenda vizuri? Ndio ukigusa mwili wako unasikia una joto katika hali za namna hiyo. Sasa basi, kama hizi ghuda tezi zitakuwa na matatizo, zikawa zinajitolea tu homoni ovyo ovyo bila utaratibu, ndio mwanadamu anapatwa na nakras, goita inatoka. Na kwa wale pia wanaokula kula chumvi ya mawe, epukeni sana ile chumvi, haina madini joto. Kwa kuwa haina madini joto, ukila kila sana ile chumvi ina uwezo wa kutengeneza taazizi ya kufanya hii homoni ikawa inatolewa kwa wingi bila utaratibu, utapata goita shekhe, au kimilomilo au tezi kama wanavyoliita baadhi ya watu. Kwa hiyo ikishakuja katika mazingira kama haya, ukishajua sababu, ukisoma biochemistry utabaini sababu ya maradhi na utafahamu sababu ya matibabu yake. Ndo sisi tunafanya. Baada ya kujua sababu ya maradhi, tumefanya tafiti, tukawekeza miaka 9 ya kutafiti pipi ya maajabu. Leo alhamdulillah watu wanatumia na wanapona. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, neema juu ya neema. Sasa wewe kalia na matango pori alafu uone atakupeleka wapi. Kalia na matango pori tu alafu uone atakufikisha wapi matango pori. Soma Uislamu, achana na Uyahudi shekhe. Haya, lakini wa fi majali taghdhiya, lakini katika masala au sekta nzima ya chakula au lishe, yadrusuna kaifiyata alhufadhi ala sihhati wal afia. Wataalamu wa biochemistry katika sekta hii wanasomea nini? Wanasomea sala la uhifadhi wa afya. Ni vipi utalinda afya? Hapa namkumbuka mwanachuoni mmoja anaitwa Jalaluddin Abdurrahmani As-Suyuti, Imam Suyuti, mtoto wangu huyu bwana. Sasa Imam Suyuti ana maneno anasema, i'lam ya akhi anna al-ihtimaa khairun min shurbi dawai fi waqti maradin. Anasema fahamu, ndugu yangu, kujikinga usipate maradhi ni bora zaidi kuliko kusubiri umwe alafu ndio uanze kutumia dawa ili upone. Unaona? Kwa hiyo sasa wataalamu wa biochemistry katika masala ya taghdhia ya lishe wanachosomea ni kulinda afya Ala siha wal afia, na afya yenyewe sawa. Wa dirasatu athari taghdhiya, na wanasoma darasa mbalimbali zitakazoonyesha mtu akiwa lishe yake ipo chini athari gani zitajitokeza kwake. Tunakwenda vizuri. Kwa mfano maradhi ya mifupa, asilimia nyingi sana ya maradhi ya mifupa, iwe nyonga, iwe kiuno, iwe mgongo, vidonge vingi ambavyo mnavyopewa ni mambo ya maprotini tu, protini na lishe. Vingi mnavyopewa kwa ajili ya mifupa ni protini na lishe. Kwa sababu gani? Mara nyingi sana inaonesha ili mifupa ianze kuuma, ianze kupasua na nini, ni upungufu wa baadhi ya protini au lishe za aina mbalimbali. Ndio unakosa calcium, unakuwa katika hali za namna hiyo, mifupa inauma na mfano wa haya. Jamani, haya tumefundishwa na mwenyewe kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. Sisi tuko wapi jamani? Matango mbona tumeyaweka mbele badala ya masomo yaliyo sahihi yaliyofundishwa katika Uislamu katika hali ya aina kadha. Lakini sekta ya mwisho kama biochemistry imefundisha katika swala la kilimo, ili swala la kilimo imegawanya katika sehemu kadhaa. Moja, aturba ni kutafiti na kuchunguza udongo wa unapotaka kulima, na hicho unachotaka kulima, unataka kulima muogo, hapa ndipo. Unataka kulima matango, sio pori, nakusudia matango yenyewe, hapa ndipo. Kwa hiyo lazima utazame. Sasa hapa kuna watu wana maneno ya wanavyoni ambao hata hawayajui maana yake. Kuna maneno anasema hivi Sheikh Yusuf na Makati, yanasema fandhuru an man ta'khudhuna dinakum inna hadha alilma dinun. Wanasema ilmu hii ni dini. Fandhuru, tazameni, amman, ni kwa nani, taakhudhuna dinakum, nachukua dini cha watu ambao matango yamekaa vizuri vichwani mwao, wanachukua maneno haya, maskini hata kuyaelewa maneno yenyewe yalikusudia nini hawayaelewi. Yani ni mtihani jamani. Joka la kibisa. Unaona kazi hakika. Sasa kama wanavyuoni wanasema hii ilmu ni dini, sasa tazameni ni kwa nani mnachukua dini yenu. Yani wakiwa na maana kwamba msichukue elimu kwa watu wa bid'a, watu wa bid'a, watu wa bid'a. Wewe unaelewa kwanza maneno yamekusudia nini? Amman hayakusema fandhuru mimman, yamesema amman, ni kwa utaratibu wa nani? Wa askofu, ni kwa utaratibu wa nani? Wa Panjabi, ni kwa utaratibu wa nani? Wa Panasekela, ni kwa utaratibu wa nani mnachukua dini yenu? Si tunakwenda vizuri? Maneno yanatafsiri ni utaratibu upi, sio kwa nani. Ndio maana tunaangalia tunasema matango haya jamani, kwa sababu hata maneno ya wanavyoni wanasoma soma kama kasuku tu, lakini hawayaelewi. Sheikh, umenielewa Sheikh Ahmad? Ukisikia kwa nani na kwa utaratibu gani ni sawa sawa, tofauti kabisa. Ilmu ni dini. Tazameni ni kwa utaratibu wa nani mnachukua dini yenu, sio tazameni kwa nani. Ingekuwa mimman, ingekuwa kwa nani, lakini amman, amman ni utaratibu upi mnachukulia dini? Wa padiri, wa askofu, wa nani? Nyie mko wapi? Maneno ya wanavyoni hamyajui jamani, tulieni, cheni mambo ya ajabu ajabu bwana. Tumsomeni Mwenyezi Mungu na tumsomeni Mtume. Kwa hiyo jambo la mwisho ndio hilo, kilimo. Maanake lazima utafiti masala ya udongo, unamea mazao gani? Ndio ilmu alhayawiya, alkimia alhayawiya, masala biochemistry katika masala ya mimea ya ardhi iko hivyo. Alafu alasmida, mbolea. Icho unachotaka kulima, mbolea gani itakifanya kimee? Sio kila mbolea inafaa kwa mazao yote. Kuna mbolea ya nyanya Sheikh, ukipeleka katika michungwa unajisumbua kabisa. Kwa hiyo lazima uwe na maarifa. Biochemistry inakutaka usome haya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka tuyasome haya. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye kheri, na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tusome tuelewe, sio tusome tuimbe. Maana wengi wanasoma wanaimba hawaelewi kabisa maneno ya Mwenyezi Mungu na wala hawaelewi maneno ya Mtume. Lakini ukimkuta Sisi abnau dalil, abnau dalil, dalil. Ukimuuliza nini maana ya dalili, anakuletea aya. Qala Allahu Taala, wa minan nas, miongoni mwa watu, man yujadilu bighairi fillahi bighairi ilmin. Sikiza, hiyo ndio anaita nini? Dalili. Kuna miongoni mwa watu, kuna watu wanajadili bila ya ilmu, wanajadili mambo ya Mungu bila ya ilmi, wala huda wala muongozo wala kitabi munir, wala kitabu chenye kutoa mwangaza. Eti dalili hiyo? Unamwambia dalili ni mafil aya, ni vile vilivyo ndani, sio aya yenyewe shekhe. Vilivyo ndani ya aya ndio itakuwa dalili. Tupopotolee sasa vilivyo ndani ya aya ili iwe dalili. Shughuli inaanzia hapo. Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo, watu wa bidaa hawajui kitu. Wewe tulia mwamba, hujui kitu ndugu yangu. Tulia. Tulia. Kama kawaida. Tulia shekhe. Usichokijua kaa kimya, wala kile ambacho ukijui wewe ndio maana yake kwamba hakipo au hakifai. Hujui wewe, tafuta maarifa ufundishwe. Bas, ndio jambo la msingi. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tuyasome haya sana sana, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mambo yaende katika hali kwa bora. Mwishoni kabisa niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu, kadhalika na mashekh zetu ya Rabbal Alamin, na utujalie ufahamu wa hali ya juu kwa hurma na utukufu wako inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.